Yo, mimi naitwa Kasamalo, I am Kasamalo pale Instagram, unaweza kunifollow. Jukumu langu ni moja tu, kukupa story na wale watu ambao pengine walikuwa wanatuinspire udogoni, lakini pia wao pia waliinspire na watu mbalimbali kuweza kutimiza ndoto zao na malengo yao. Sasa leo niko na miongoni mwa MC ambao ukiniambia niwataje kwa upande wa East Africa na kati wanafanya vizuri, sio Tanzania peke yake, yani East Africa pamoja na kati. Ukienda Congo, Rwanda, Burundi bado utafanya vizuri sana. MC Big Chris, and of course ni one of the guy ambaye kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa namfuatilia sana, kitu ambacho pengine yeye hafahamu. Kwa hiyo kwangu mimi leo kupata naye interview ni miongoni mwa baraka na inspiration kubwa sana, kwa sababu sio rahisi kumpata. MC Big Chris, inakuwaje my brother?
Ase poa, mambo endaje bro?
Fresh, uko poa?
Ase fresh kabisa bana.
Mimi napenda kumpa mtu sifa zake mapema sana. Unafanya vizuri. Ubunifu umekuwa kama ni slogan kubwa kwako wewe. Niambie, huo una propose au una propose kwenda katika shughuli nifanye hiki na hiki ili mradi shughuli iwe nzuri?
Ah, mara nyingi kwanza mimi kabla sijaingia kwenye shughuli yoyote, yani kama kwenye harusi au send off, lazima nikae na maharusi. Naongea nao mapema, nakaa napiga nao story mapema. Ile pia inanisaidia mimi kujua kwamba maharusi ni watu aina gani, wana kaliba aina gani. Ushanielewa? Pia inanisaidia pale huwa nahoji baba, mfano bwana harusi kabila gani, anatajia mama kabila hili, baba kabila hili, bibi harusi hivyo hivyo. Kwa hata nikiingia ukumbini nakuwa pale najua ni kama wakili ambaye najua familia zote mbili. Kwa hata nikiwa naongea naongoza sherehe najua naongoza kwa staili gani kulingana na watu nilio nao pale. Yeah.
Hiyo ndio miongoni mwa tekniki zako kuboresha shughuli, si ndio? Niambie, ulikuwa unafanya kazi gani zamani? And then ukaja kuona kwamba MC ni nafasi nzuri kwa Kitanzania. MC ni tasnia ambayo inaonekana kama ni extra ama kitu cha ziada kama sikosei. Na sidhani kama Tanzania kuna chuo cha Master of the Ceremony zaidi ya Mass Communication tu na journalist, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea hii ni fani na course ambayo watu wanasomea. And of course nijaribu kugoogle katika nchi ya Uingereza, nafikiri ni course ambayo watu wanasomea na wanalipwa na kuna maagency ya MC bora. Ulikuwa unafanya kazi gani zamani na ukaingia jengaje katika UMC pia?
Mi before nilikuwa nafanya kazi ya hata kipindi hicho niko chuo nilikuwa nasoma, nilikuwa nafanya as a VIP bodyguard. Umeona eh? VIP bodyguard kazi ambayo nimefanya kwa muda mrefu, lakini pia nilikuwa najihusisha sana na uigizaji wa filamu. Kama nakumbuka miaka hiyo kulikuwa ile filamu ilitambaga sana Misukosuko. Mimi nilicheza kama bosi wake Seba Mererani enzi hizo. Nimecheza movie nyingi nyingi hapa, tamthilia, kuna tamthilia Siri ya Mtungi enzi hizo kipindi cha nyuma, kuna series ya Uba nimecheza. Kwa ni kitu ambacho nilikuwa nafanya serious kipindi cha nyuma. Lakini hapo katikati baada ya kuona nimejipata kwenye MC, basi nikaamua kukaza mpaka leo hii yani ndio niko huku zaidi. Yeah.
Umeniambia ulikuwa the MVP bodyguard. Ni hawa mabodyguard ambao sisi tunawaona wana wagaidi watu na kuwalinda ama ni ipi hiyo? Pengine maybe Kiingereza kipana bwana. Inawezekana bodyguard, VIP bodyguard ikawa ni kitu kingine kabisa ambacho nje ambavyo mimi nadhania kwamba ni personal guide ama ni ulinzi binafsi wa mtu.
Lazima kwanza lazima ujue tofauti. Kuna tofauti kati ya bouncer na bodyguard. Anybody can be a bodyguard as far una mafunzo, una knowledge. Yaani nikisema swala zima la body, yani kuwa bodyguard na kuwa bouncer. Yani chukua mfano tuanze kwenye bouncer. Bouncer mtu wote anafanya mazoezi, amejaa hata kwa bouncer. Lakini swala zima being a bodyguard lazima uwe na weledi. Lazima ukae darasani, lazima ufundishwe, lazima usome. Na hizi ni fani ambazo zinajulikana, sio kusema kwamba yani ni kazi ambazo zinajulikana ziko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, si ndio? Kwa hiyo ina maana hata serikali inawatambua watu wake na mafunzo yao maalum. Kwa hata wengine ambao wanakuwa trained, basi lazima ukae darasani, sio kurupuke from now ukajiita bodyguard, no, sio kweli. Wote ishakuwa bouncer ambao wamejipachika tu cheo cha bodyguard. Kwa hiyo bodyguard kama bodyguard lazima una mafunzo, lazima uwe na weledi ya kile unachokifanya. Yeah.
Sawa. Niambie kuhusu mtu akikwambia appearance, unaelewa nini? Kwako wewe una define vipi appearance ya mtu?
Appearance is a factor ambazo zinamuonesha mtu the way anavyoappear in general. Kwa sababu pia wanasema kuna hiyo naweza nikaitem kwa lugha nyingine kama personality, si ndio? Kwa katika factors zinazo determine personality ya mtu kuna the way of dressing, the way anavyovaa, the way of talking, the way of walking. Factor ni nyingi, zote zinaonyesha ni muonekano wa appearance ya mtu.
Mimi wakati fulani niko chuo nilikuwa napenda sana kuwa mtangazaji wa radio na TV. Lakini kuna mtu akaniambia una kama una appearance ya kwenye TV maybe itakupendeza vizuri. Nikikuangalia appearance yako ni mtu ambaye umejikubali na mwili na big na nini, so unaweza kuwa MC. Ukuangalia kwamba lazima u control mwili, uwe na mwili mdogo na nini. Upo comfortable na mtu akikutania MC Big bwana, MC Kibonge.
Naamini sometimes inatokea una wamind watu wako, wateja zako, na kwa nini uliamua kujikubalisha kuwa na mtu ambaye mwenye afya yake mjini na kuwa MC?
Kwanza naomba nitofautishe. Kuna tofauti kubwa kati ya big na bonge.
Oh.
Ushanielewa? Eh? Big ni mtu ambaye kuna usemi, kuna ule wa mtaani wanasema kwamba big ni mtu ambaye yani kuna, naomba nianze na usemi wa utani ule ambao anasema big ni mtu ambaye ana mwili mkubwa afu ana hela.
Ndio.
Huo unaita big. Alafu bonge ni mtu, hiyo ni tafsiri ya mtaani ya kimtaa. Lakini tofauti halisi ambayo nikasema kati ya big na bonge ni kwamba big ni mtu ambaye ana mwili mkubwa lakini amejikubali na yuko vizuri kama mazoezi. Mimi mwili wangu kubwa ni pamoja na mazoezi. Sio bado ni ubigi wa nini wa kula tu, hapana. Kwa big as big ni mtu ambaye ana train, anafanya mazoezi, amejenga mwili kwa mazoezi. Bonge ni yule mtu yote ambaye yupo mwili mkubwa tu, hana mazoezi, kula vya kutosha, mwili huo, mwili ambao unamshinda unaita bonge. Lakini big ni mtu ambaye ana mwili mkubwa lakini mwili haujamshinda, anaumudu mwili wake anavyoweza kwa sababu ana mazoezi ya kutosha.
Okay, sawa.
Yeah.
Ulishawahi kutamani kupunguza mwili maybe katika watu ambao wana comment, nafikiri kuna watu wanakuambia punguza mwili, I think tunataka hivi na hivi. Ulishawahi kutamani kupunguza mwili maybe watu wanavyokuambia utapendeza ukipunguza mwili? Na ushawahi kutry kujaribu kupunguza mwili?
Never. Sitaki na wala sitaki kujaribu hiyo kitu. Kwa sababu mimi naamini kitu moja. Wanasema hata Mungu ana makusudi yake kuumba tembo, nyati, simba, swala, sungula. Itaonekana ajabu eti leo tembo nataka upungue uende kwenye swala. Unatafuta nini? Wewe nyati unataka upungue uende kwenye sungura, unatafuta nini? Jikubali the way ulivyo, ndivyo Mungu alivyokuumba. Mfano mzuri, hata barabarani kuna magari tofauti, kuna Scania, kuna mafuso, si ndio? Kuna vikenta, kuna vihaisi, kuna Costa, kuna vipaso vile vikirukuu. Sasa leo hii eti Scania ipungue iende kwenye fuso, unatafuta nini? Yaani kumfurahisha nani? Be you, umejikubali, Mungu amekuumba bonge la mtu, jikubali, train, fanya mazoezi, yani huo na mwili wako ambao unaumudu. Pamoja ni mwili mkubwa lakini unaumudu mwili wa mazoezi, huna magonjwa nyemelezi ambayo unajua yanaweza kusababisha na nini? Na kuwa na mwili mkubwa, magonjwa ambayo yanapelekea labda mfano kama pressure sio nini. Ni magonjwa ambayo yanaweza kukupata kama huna mwili wako, you don't do exercise, kama huna mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo jikubali na mwili wako mkubwa, fanya mazoezi, train, hakikisha una mwili ambao unaumudu, sio mwili unaokushinda. That's it.
Sawa. Vizuri, nice. Nimependa proposal yako kwamba umeniproposia hapa kukubali mwili wangu.
Kabisa bro, eti mtu anakuambia upungue ili umfurahishe nani?
Ulijipanga kutoa hiyo point mtu akikuuliza kuhusu mwili?
Why? Mungu amekuumba hivi, eti nataka ili iweje? Utakuwa mzuri mzuri ili iweje? Ili ni wewe mara tatu, mara nne, mara tano. Kama mke tayari naye. Sasa nifanye nimfurahishe nani? Ah, upungue no, mimi kikubwa najua ni bonge la mtu, nimejikubali, nafanya mazoezi na kama kama wale wa Marekani wenye mwili mkubwa wanacheza rugby. Wanaocheza nani, ball nini, bodybuilding. Wanacheza nini ile michezo gani ya mieleka. Those are giants wakubwa wale. Na pia mimi naingia gym nafanya mazoezi. Tena hapa najua hapo kwenye nimepungua kwanza.
Acha bwana.
Bro, mimi ni mkubwa brother, nifanya mazoezi nakuwa na vimba bonge la mtu kwa sababu nafanya mazoezi nafanya mimi, naingia gym napiga vyuma, nafanya weightlifting. Alafu mimi ni vice president, ni makamu wa rais wa chama cha tunisha misuli Tanzania. Kama ukiangalia mashindano pia utakuta nakuaga MC pale. Kwa hiyo kule lazima mtu uwe bonge la mtu umejaa kwa muonekano. Unasema hivi, a ninja cannot be killed by a ninja. Upo, yani kwamba msafara wa simba unahitaji escort. Kwamba mabouncer kama kwenye mashindano yao ya kutunisha misuli yatakuwa uongozi wa MC na MC ambaye naye ni mkubwa nao fanania nao.
Okay.
Kwa hivyo, kwa mimi sifikiri sema nilipunguza mwili, siwezi kupungua, nipungue nenda. Labda baba ni kukata tumbo nirudishe six pack, na nirudishe six pack maana nitazidi kutisha zaidi. Kwa hiyo mpango wa kupungua wala sihangaiki. Kwa hiyo ndio mimi mwili mkubwa ujibane, si jipungua ili weje, Mungu akakuumba kama ulivyo. Jikubali, fanya mazoezi uwe fiti, maisha yaendelee. Simple.
So siendelee kukata.
Ah, hivyo yani.
Okay, sawa. Niambie kuhusu ndoa. Imekuwa kitendawili na fumbo kubwa sana sasa hivi. Tunaoana leo after 2 years, miaka 5 tunaachana. Lakini huko nyuma several tulikuwa tuna miaka mpaka 7, miaka 8 ya uchumba, si ndio? Watu wanafeli wapi kwenye ndoa? Na imani ushakuwa MC katika ndoa ambazo pengine unasema, hey, wameachana mara hii. Mbona muda mfupi sana imekuwaje? Unajua? Kwa sababu naamini wewe ni MC, that ni kazi yako kusherehesha wakati ule. Lakini when it's come out personal, watu wanaishi vipi ni private yao. Unafikiri kwa nini ndoa sasa hivi zinaye kuvunjika mapema sana?
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wengi wanaishia kutamaniana badala ya kupendana. Unakuta mtu amemuona mtu haraka haraka kwa matamanio, ah, huyu piskali mwanangu nikiacha watu watanichukua, wataniwahi. Kwa hiyo anafanya kama kumuwahi ili aweze kumtuliza akae naye nyumbani pasipo kupata muda wa kutosha kusomana, kumtambua mwenzi wako. Na dada zetu wengi nao wameshakuwa janja janja, wanaenda sehemu mtu ambaye ana pesa bila kuangalia mapenzi ya kweli. Kwa hiyo utaenda sehemu utamkuta mtu ana hela yake sawa na kisu anakupa kile unachokitaka, lakini mapenzi ya kweli zero. Kwa hiyo umechagua nini? Ukichagua mtu kama huyu usitegemee kuingia naye kwenye ndoa utadumu. Lazima siku mbili tatu utapigwa chini. Sasa mwisho wa siku ukiingia kwenye ndoa, Yeye umempenda kwa sababu ana pesa. Kumbuka ile pesa anaweza kumchukua mtu yoyote, mwanamke yoyote, azifuata na kwa siku hizi wadada zetu wengi wako after money, ni rahisi kumchukua mtu mwingine yoyote. Lakini ninachoshauri kwamba hata kama unamchukua mtu ana pesa yake, lakini je, ana mapenzi ya kweli? Je, anaweza katulia? Kwa sababu kuna mtu mwingine unajiingiza kichwa kichwa kisa tu kwa sababu ana hela. Mwisho wa siku yanakuja kutokea. Hata dada zetu, mtu kama dada yetu mzuri ana shape mashallah, huyu anakurupuka na hawa. Kunakuta watu wanachukia muda, hawana muda wa kutosha kufahamiana, kujuana. Mtu umemjua leo, hujajua ana chain ya mahusiano hata ngapi huko nyuma. Na dada zetu ni mabingwa kwenye kuficha. Anaweza ka pretend hapa I love you, I love you tu, ukajua uko peke yako. Kumbe una mnyororo, yeye anawajua. Kwa hiyo utakwenda pale kwa spidi yako, dada mzuri mashallah, una hela yako, utapeleka kufanya proposal fast, utapeleka mahali, utaoa, utafunga ndoa. Lakini kumbe dada ana makucha yake ambayo ameyaficha. Ana chain yake ya watu wake ambao wako nyuma yake. Ushaingia kwenye ndoa sasa, umetulia, ndio haya makucha anaanza kuyatoa. Ndio unakuja kugundua kwamba alikuwa na mahusiano na watu wengine. Ndio pale ukuta mwanaume akishajua vurugu mechi linaanza, mwisho wa siku watu wanaishia kuparaganya na kuachana.
Okay, sawa.
Kwa hiyo cha msingi ninachoshauri, mtu kabla hujaingia kuoa au kuolewa, huyu mwenzi wako take time, mfahamiane, mjuane kidogo. Sio kiingie tu rush kwa kukimbia kwa sababu eti umri unaenda, nataka niwafurahisha watu. No, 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 no.
Sawa.
Fanya kitu, mshirikishe Mungu wako, mchunguze mwenzi wako, maisha yaendelee.
Sawa. Mimi ni mwongeaji mzuri. Napenda kuzungumza, ndo kazi ambayo inanipa riziki. Kwa unavyoniangalia mimi ni mzungumzaji. Naweza kuwa MC.
Yeah, you can be an MC. Unawezekana. Kwa sababu moja ya sifa kubwa kuwa MC ni ile passion na confidence ya kusimama mbele za watu. Kama unaweza ukasimama ukawaface watu, una confidence, ukishikwa mkono, ukapewa darasa, ukapewa mafundisho, utatoka. Kwa mfano, sisi tuko kwenye chama chetu cha washereheshaji kinaitwa SAA, Sherehe Arts Association. Hicho ni chama ambacho kinachukua washereheshaji wote wa tasnia ya ushereheshaji. Tukianzia ma MC, tukianzia watu wa makata, watu wa vyakula, kuna watu wa decoration na mapambo, watu wa TV, ma DJ, wote mnahusika kwenye tasnia ya ushereheshaji. Kwa kule kunakuwa na semina za mara kwa mara. Kunawezekana kuja pale wewe unajua, mwisho wa siku ukatoka pale unajua zaidi. Kwamba unajua umekuingia pale hujui chochote, lakini ukapigwa msasa ukashikwa mkono vizuri. Kwa MC mzuri tuna ukatoka.
Sawa.
Yeah.
Okay, niambie. Ni mtu yote ambaye anaweza kuzungumza kwa watu, confidence kuhandle. H Baba, Mwijaku, Baba Levo. Wote ni wa MC, ni MC kwa sababu ako na confidence kuzungumza mbele za watu.
Wanasema anybody can be an MC as if you have a confidence and you're holding the mic in front of the people. You have a confidence to hold the mic in front of the people. Wale wote wanaweza kuwa MC, lakini sio kwa staili unaoifanya. Inabidi wapate miongozo, wapewe weledi nini cha kufanya wanaweza. Kwa sababu ile confidence walionayo tayari unaweza kuwafanya wakasimama vizuri wakawa MC wazuri. Ila tu lazima wapigwe msasa, wapewe weledi ya kile wanachoenda kufanya. Waongee nini wasiongee nini, kwa sababu kazi na miko yake pia.
Katika hao watatu ambao nimekutajia, ni nani anaweza kuwa MC? At least tunamwona anaelekea kwa ghafla ghafla.
Wote kama nilivyoongea awali, wote wana sifa, wanaweza kuwa MC. Kikubwa tu wanahitaji weledi, wanahitaji mwongozo basi.
Sawa.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye anaongoza kurequest, yani watu wanaomba sana ngoma zako, ngoma zake hapa Tanzania? Yaani kila kwenye shughuli huwa hakosi kwenye list ya ngoma ambazo watu wanaziomba.
Hawa wanajulikana majanti watatu brother.
Kuna katika hao majiant watatu kuna the one ambaye the most popular sana, watu wanamkubali maybe kwenye mashughuli, yani ana umaarufu katika manyimbo ya shughuli na ngoma zake zinachezeka sana huu.
Wao lakini wako wengi. Mimi naomba nisimtaje mmoja. Naomba nitaje nyote kwa sababu ukiangalia pale trending songs zinakuja kila siku. Umeshaelewa? Diamond na nyimbo zake zinajulikana, zinafahamika. Alikiba zinajulikana nyimbo zake, Harmonize zinajulikana. Kuna nyingine mimba na Dogo Rayvanny mimba na Diamond. Ile Shetani Kapita sio nini? Ni moja nyimbo moja ina trend.
Mbosso kupita.
Kuna Mbosso, si kuna nani mwingine nikise mwa nani anaitwa? Alimba lini?
Mario.
Mario usiseme, sio kina Juma Jux, wakina Ben Pol, nyimbo ni nyingi. Kwa hiyo kila mtu na kwa sababu kwa ukumbini pale hakikisha wana balance kwamba kila mtu anamgusa kwa namna yake.
Okay.
Kwa hiyo kusema upige nyimbo za mtu mmoja tu, kwa zile nyimbo zote ambazo mimi nakuwa na session ya nyimbo za nyumbani, na session ya nyimbo za makabila, na session ya nyimbo za gospel, na session ya nyimbo za wazee za zamani, bakurutu, ile kitambaa cheupe, rangi ya chungwa, nyimbo za zamani za Wakongo hivyo. Kuhakikisha kila mtu namgusa kwenye engo yake.
Okay.
That's what I do.
Niambie, wewe na MC Garubini wana?
Garibi mbona mwanangu sana. Mshikaji wangu sana, afu pia ni mtu ambaye tuko naye kwenye chama chetu cha washereheshaji. Ni MC ambaye nawasiliana naye mara kwa mara na
Kuona mkiroll mnajua ile kushare buttons na nini mkienjoy.
hapana, mbona mara kibao tunakuwa labda sema tupate moment siku. Mbona mara kibao hata Garibi ndio yuko smart sana kwenye simu. Lakini ni mshikaji wangu ambaye yuko vizuri sana na hata kwenye tuzo siku ile alikuwepo, tumepiga picha pamoja, tumehold hands pamoja. Alikuwa show love. Na ni mshikaji ambaye namkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye kanyoka, hana mikunjo, yuko straight. That's it.
Unajisikiaje sasa hivi kwenye mitandao watu Wanazua maybe taharuki. Mi team Garabii, team Chris. Chris unajua amechukua tuzo. And by the way, tuzo yako iko wapi? You have a tuzo unajua, ni ndo MC wa mwaka unajua.
Tuzo yako iko wapi bro? Ile pale. Ngoja tugee cameraman wetu hapo mwamba.
So watu wanajaribu kutoa taharuki.
Imo tuzo. Toa tuzo.
Wanatoa taharuki unajua.
Yeah.
Maybe wewe na Garabii hamko sawa kwa sababu una tuzo, maybe umechukua tuzo. Sasa hivi ndo MC bora.
Hapana, mimi na Garabii tuko fresh sana, na hata ukiangalia hii tuzo yenyewe wakati tunapewa, Garabii ndio alishinda mwaka 2022, 2021, 21, 22. Mimi nimeshinda 22, 23. Na kushow love siku ya tukio hii ambayo ni Men and Women Awards of the Year, Garabii naye alikuwepo ukumbini. Na tumepiga naye picha na tuzo hii kaishika. Kwa ni kitu ambacho anafahamu na mwenyewe anajua, ana appreciate kwamba this time ameshinda mshikaji. Hivyo. Kwa watu wasiojua mitandaoni, fulani, jamani. Ni mambo kubadilishana kijiti, tunabana vijiti. Yeah.
Kwa wakati wako 2022 na 23 umefanya vizuri kuliko Garabii, that una tuzo.
Siwezi nikasema, naweza kusema kama nimefanya vizuri kuliko Garabii, hapana. Kwamba nasema unajua kuna vigezo ambavyo viko pale, kuna sifa ambazo wanazilinganisha, si ndio? Na zile sifa zilizoko pale sio kwamba tunaangalia tu kupiga kura, umepiga kura, kuna sifa zingine za ziada, creativity and everything. Kwa this time anaona kama mwaka huu Garabii amefanya hivi, this time huyu hapa amefanya vizuri.
So inawezekana kuna
Kwa siwezi kusema eti mimi nimefanya vizuri kwamba Garabii hajafanya vizuri mwaka jana, hapana. Siwezi kusema kitu kama hicho. Kwamba yeah.
inawezekana umemzidi Garabii creativity kwa msimu huu.
Ah, siwezi nikasema, siwezi nikashinda nisema nimemshinda Garabii, no, no, no. Ninachoweza kusema kwamba mimi nafanya kwa staili yangu, nafanya kwa staili yangu. Kwa sababu kila mtu kimwangalia hapo, kimwangalia Garabii, kuangalia mimi, kila mtu ana test yake. Garabii ana test yake na swaga zake. Mimi nina test zangu na swaga zangu.
Okay.
Kwa hiyo na vitu vyangu vya tofauti ambavyo yeye mimi navifanya, labda yeye anafanya hivi. Kwa hivyo kila mtu ana test yake tofauti.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi na imani mnapofanya tasnia moja kila mtu anakuwa anaminspire mwenzake kwa nafasi yake na huwa mnaangaliana. Unafuatilia event ambazo na host Garabii.
Anafuatilia, ni maana kwa sababu ni mtu pia mimi nimemfollow naye kanifollow. Yaani kila mtu amemfollow, we follow each other on Instagram.
So kuna kitu ambavyo unajifunza kupitia yeye pia.
Yes, najifunza vitu vingi ambavyo kutoka kwake. Jamaa ananiinspire, yuko smart. Ni mtu ambaye ni mshereheshaji anajielewa. Ni wale kusema ni wale washereheshaji ambao ni master of ceremony, sio msema chochote. Master of ceremony ni MC mwenye weledi, anajua ongee nini mbele ya audience hawa, asiongee nini mbele ya audience hawa. Ni mtu ambaye anajua kucheza na audience. Ni mtu ambaye yuko very smart from creativity hadi dress code, hadi uvaaji. Kwa ni mtu ambaye pia ananiinspire hata kwenye uvaaji. Mwenyewe kwenye uvaaji sijikaa kinyonge kwa sababu najua najifunza kutoka kwa wengi yani. Yeah.
Unakaa kinyongo, rudi suti.
Ah, siulizo bro. Yaani kwanza umerudia ujipange. Yani kuangalia angalia mwanzo mwisho utagundua kama unayo kitu utaiona.
Rudi suti.
Shughuli brother, kazi kazi yani.
Sawa.
Yeah.
Nataka tumalize na hivi sasa hivi. Mahusiano, mapenzi yamekuwa ni kitu ambacho kinaumiza sana. Umenielewa? Na kinakuwa kinaumiza. Leti nikupe mfano mmoja. Kama juzi tunaona Diamond na Zuchu walikuwa wana enjoy, si ndio? Mapenzi yao. Wametengana kidogo, lakini imekuwa kama ni sababu, yani nazungumza kwenye general, ni mfano ambao nimekupa. Siku hizi imeonekana watu wengi wakiachana wanaamua kuexpose mambo yao katika mitandao ya kijamii. Pia napata mfano kupitia kina Diamond na Zuchu juzi, yani niko single hivi na hivi na hivi. Yaani ni sahihi kwa mtu yote ya kawaida ukitoa mastaa kuexpose kwamba umeachana na mtu, ni sahihi, imekaa sawa?
Hiyo sio sahihi, haijakaa vizuri kwa sababu mambo mengine ni confidential. Na ila tukumbuke kwamba kwa sababu kwenye mapenzi mtu anakuta ameumizwa sana, kwa anafika stage hajui nini afanye. Kwa anajikuta anaona njia pekee ni kutafuta kitu ambacho kitampa relief, kitakachompa ahueni. Kwa anafanyaje ibidi aende kutafuta ahueni kwenye mitandao. Lakini the best way inabidi na sisi wa Tanzania tujifunze kwanza kuwatumia wanasaikolojia. Wenzetu wazungu wako sharp sana. Wanatumia sana. Yaani mtu unaenda kwa mwanasaikolojia unalipia consultation fee na unapewa huduma. Unapokuwa umeumizwa na mapenzi, unakuwa ni pale akili yako imefikia stage ambayo hujui nini cha kufanya. Mpate mtu sahihi ambaye atakupa mwongozo. What are you going to do? Nini unatakiwa ufanye ukiwa kwenye situation namna hii? Lakini bila kuwa na knowledge hiyo nini ufanye, nini unatakiwa ufanye, mwisho wa siku mtu anakuta anatuma mtandaoni. Kule mtandaoni unategemea msaada ni kidogo sana. Kule utakula kuna unatakiwa kujikejeli, kuna unatakiwa kwa sababu kule yani watu wako wa kila aina. Kuna wastaarabu, wasio wastaarabu, watu wako. Kwa the best way umeumizwa, tafuta mtu ambaye anajua ni mstaarabu na jinsi gani kusaidia kuhandle situation yako ulionayo ili mambo yaweze kukaa sawa baadaye.
So maybe kwa binti kama Zuchu, of course ni msichana, ameonekana kuexpose mambo yake kama imemuuma. Je, alikuwa sahihi kujaribu kutoa maumivu yake kwenye mtandao? Maybe alipokuwa na feel ni sahihi?
Inawezekana labda ikawa ni sahihi au si sahihi. Mfano unakuta labda yeye huenda amepitia hii process ambayo nimesema mimi ya kutafuta mwanasaikolojia au la hajafanya, au ametafuta watu wawili watatu wakubwa wenye star, labda amejaribu labda kulingana labda na emotion na kwamba maumizo na ile tukio, inawezekana labda amempa pia ushauri, labda anaona kwamba bado hujamfaa, maumivu bado yamezidi extra, kama kuweka mtandaoni kama alivyofanya. Lakini mimi binafsi sishauri sana kuweka mtandaoni, kwa sababu pia mna draw attention za watu kule, utafanya watu wengine ndio wakuchokoze, ndio wakutukane zaidi. Otherwise usisome comments.
Bila hivyo utajikutana kuna mwingine anakukashifu mpaka kwanza ukajisikia vibaya zaidi. Kukuta mtu anakuongezea maumivu ulionayo kwa kuongeza mengineyo. Kwa hiyo sishauri sana ku expose mambo haya kwenye social media.
Okay, sawa. Mimi nafikiri tumemaliza. Nataka utuahidi sisi. Bwana, tuzo mimi sijai kuwa nayo, maybe leo ndo naishika mwenyewe.
Waonyesha Tanzania waone.
Bwana, hii hapa ni Men and Woman of the Years Awards 2022 2023, honoring Big MC, MC of the Year Dina Marious.
Dina Marious. Awards hizo safi kabisa.
Imenyoka, unajua haina mbambamba hii.
Nyoka bro hiyo.
Haijapinda hii.
Kama mandonga mtu kazi mwanangu.
Kabisa. So unatuahidi nini? Mwakani tunachukua nyingine kama hii?
Tuombe uzima. Plan ni kwamba tuende mbali zaidi. Ikiwezekana East Africa, Africa na tutasonga. Kama mwenzetu mshikaji wetu Mgarabi, mkote kapita, Mgarabi kachukua East Africa, kanyosha hadi Africa. Kwa hiyo ni njia tosha, kwa sababu mtu mwingine mtu akifanya vizuri, lazima tum appreciate. Ushanielewa? Sisi hatuna haja ya kumjiana elewe. Jamaa kafanya vizuri, kafanya vizuri Tanzania, kafanya vizuri East Africa, kama na baadaye akachukua tuzo Afrika. Kwa hiyo my plan nifike level hizo na dunia.